Unasumbuliwa na kesi, watoto wako wanasumbuliwa. Yaani kuna watu ambao wanahakikisha kwamba wewe haupati amani, haupati furaha. Leo nitafundisha jinsi ya kutumia nguvu ya pilipili manga kwa ajili ya kumaliza kesi, kumaliza usumbufu na kuwapiga kwa mapigo maadui zako kwa nguvu za ulimwengu, yani universe. Nikukaribishe tena katika chaneli yetu pendwa. Mimi ni tabibu wako, naitwa Lois. Naamini katika sheria ya nguvu za asili, lakini pia naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu. Amini kwamba Mungu yupo na anaweza akapambana na kitu chochote. Kikubwa ni umshirikishe Mungu. Umwambie Mungu, uiambie universe, usali, ufanye vitendo vya imani, halafu universe itakupatia. Nilipigiwa simu moja, mpendwa mtazamaji, vijana fulani wa mama yao alifariki, akawaachia shamba la urithi ambalo mama yao alilirithi kutoka kwa baba yake mzazi, sasa ambao ni babu yao. Sasa babu yao kama amefariki, mama yao akarithi ile shamba, baadaye mama yao akafariki, wakabaki wale watoto. Sasa warithi halali wa lile shamba walikuwa ni wale watoto, lakini mjomba wao akalazimisha kwamba wao hawana urithi pale. Hawana urithi, kwa hiyo wanatakiwa wakarithi kwa baba zao, lakini kihalali kabisa ile shamba waliachiwa na mama yao ambaye alirithi. Sasa unapokuwa na mtu ambaye anakulazimisha kesi namna hiyo, wana kesi mahakamani, wamepelekana mahakamani. Sasa unapokuwa na mtu anakulazimisha upate matatizo, usifurahie dunia. Anatesa watoto wako, hataki uwe na amani, anakupeleka mahakamani. Yaani ile vurugu tu ili mradi kwamba ukoswe amani, ukoswe furaha, basi utatakiwa ufanye remedy nitakayokufundisha sasa hivi, na kwa nguvu za ulimwengu utapokea muujiza mkubwa sana. Utatakiwa uchukue glass, utachukua glass kama hii, utaweka mkojo wako, utaamka saa 9 kamili usiku, kojorea kwenye hii glass. Teua glass moja ambayo kazi yake ni kwa ajili ya remedy tu. Utakojolea kwenye hii glass. Hakikisha mkojo angalau uwe robo tatu ya glasi, ukaribie kujaa. Saa 9 kamili usiku. Halafu andika majina ya huyo mtu anayekusumbua kwenye karatasi nyeupe mara 5. Karatasi ndogo tu. Unaweza kaandika majina mara 5, 1, 2, 3, 4, 5. Kama wako wengi andika mara 5 5. Wa kwanza mwandike mara 5, wa pili, wa tatu. Halafu ukishaandika majina yake mara 5 mtu anayekusumbua, utachukua huu mkojo wako, weka hii karatasi ndani ya huu mkojo. Hapa natoa mfano. Hii karatasi ni kubwa sana. Ngoja niipunguze kidogo. Utaweka haya majina ulioandika ndani ya hii glasi yenye mkojo. Hakikisha inazama yote, au ikiwezekana unaitanguliza kwanza chini, alafu ndio unakojolea hapa saa 9 kamili usiku. Ukishaweka, jaza mkojo saa 9 usiku, halafu chukua pilipili manga. Pilipili manga ni black pepper. Kwa Kiswahili inaitwa pilipili manga. Vijiko 2 vya chakula weka humu ndani. Pilipili manga iliyosagwa, iliyotwangwa. Unaweza kununua nzima nzima ukatwanga, au unaweza kununua sokoni iliyosagwa. Inapatikana sokoni na supermarket. Weka vijiko 2 vya chakula. Halafu saa 9 hiyo hiyo usiku washa mshumaa. Zima taa zote, washa mshumaa. Mishumaa mingi tu. Ukishawasha mshumaa, anza kusali. Mwenyezi Mungu, tazama hawa watu wananitesa. Ninakuomba Mungu kwa nguvu kubwa ulioweka ndani ya mkojo wangu, ndani ya hii pilipili, Mwenyezi Mungu nakuomba ukapata kuwasambaratisha. Wasambaratike kwa ajali, wasambaratike kwa vifo, wasambaratike kwa laana, wasambaratike kwa mikosi yote, kwa umaskini. Tamka laani huku mshumaa ukiwa unawaka. Nuia angalau kwa muda wa dakika 10. Kesho yake tena siku ya pili rudia tena. Mkojo ni ule ule, usibadilishe. Na hii karatasi usiitoe. Rudia tena, unawasha mshumaa mpya tena. Unasali kama dakika 5 mpaka 10. Na siku ya tatu saa 7 mchana utachukua huu mkojo ambao umenuia sasa manuizi yako. Nenda mpaka kwenye shimo la takataka. Mwaga huu mkojo. Kabla ya kumwaga, tamka Kwamba asante Mwenyezi Mungu, imeisha. Maadui zangu wanakwenda kuisha, wanakwenda kusambaratika, wanakwenda kuachana na mimi. Mwaga huu mkojo kwenye shimo la takataka. Alafu subiria nguvu za ulimwengu, universe ikushangaze, ikupe muujiza. Hii kesi kwa jina la Mwenyezi Mungu itaisha na haitafika popote. Hawa hawa walioshirikiana watagombana, watashindwa kuelewana, watashindwa kupatana, watapata mikosi, watapata ajali na watakuacha ukiwa na amani kabisa. Fanya remedy hii kwa mtu yeyote, awe mume wako, awe mke wako, awe watoto wako, mradi unaona anateseka, anasumbuliwa. Fanya. Andika majina yao, watu wanaomtesa. Weka ndani ya mkojo wako, weka na pilipili manga vijiko 2. Halafu nuia kwa muda wa siku 3. Siku ya 3 mchana saa 7, usizidishe saa 7 mchana, mwaga kwenye shimo la takataka. Popote pale. Basi hii ndio nguvu ya kutumia mkojo wako kumaliza kesi, kumaliza ubaya. Wakati mwingine natumiwa message, mtu haamini dawa za asili, haamini nguvu za ulimwengu. Wewe ni mcha Mungu sana, unasali sana, hutaki kutumia vitu vya asili, basi sali kwa masaa 2. Usinilaumu tu, usinilaumu. Wengine wananilaumu, wengine wananitukana. Mimi ni mwanamke ambaye nimepitia maisha magumu, nimepitia mateso, nimepitia tabu, dhiki. Kwa hiyo wakati mwingine nafundisha vitu ambavyo nimevipitia na nilifanya hivi na ninajua faida zake na madhara yake. Kwa hiyo kama huamini dawa za asili, kama huamini nguvu za ulimwengu, basi sali kwa dini yako. Amka saa 9 usiku sali, na unasali mfululizo. Unaweza ukafunga, unaweza ukasali. Basi Mungu ni mmoja na huwa anasikia. Lakini kwa mimi binafsi ninaamini zaidi imani isiyo na matendo imekufa. Ninasali, ninafanya vitendo, alafu nasubiria universe ijibu. Hicho ndio ninachoamini mimi. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za asili. Na unaweza ukanipata kwa nambari ya simu ya 0622 074 085. Simu zangu ziko wazi kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Wakati mwingine simu inakuwa busy sana, ama hunipati, ama niko safarini, network mbaya, tuma message. Nitaiona, nitaijibu nitakapokuwa online. Nitaiona tu, hata kama itachelewa kufika, lakini nitaiona na nitakujibu. Mikoani kote ninatuma, na tunazo dawa za vidonda vya tumbo. Ninatibu magonjwa sugu mbalimbali. Vidonda vya tumbo na kutibu kwa muda wa wiki 2, uvimbe wa kizazi, matatizo yote ya kizazi kwa wanawake na wanaume, mafibroids, UTI sugu, ugumba, chango, magonjwa ya tezi dume kwa wanaume. Unatumia dozi yangu kwa muda wa mwezi mmoja, utapona. Tunazo dawa kwa ajili ya kushusha presha na kushusha sukari. Dawa kwa ajili ya presha na sukari, utatumia dozi yangu kwa muda wa mwezi mmoja, itashuka, itakaa kawaida. Na tunazo dawa kwa ajili ya bawasiri, vinyama vinavyoota kuzunguka njia ya haja kubwa. Tunazo dawa kwa ajili ya meno. Tunazo dawa kwa ajili ya magonjwa ya njia za hewa, mafua sugu, kikohozi sugu, pneumonia, asthma. Dozi ni wiki 1 mpaka 3 unapona. Tunazo dawa kwa ajili ya mifupa, magoti, mgongo na maungio. Mifupa inasagana, magoti, gout, uric acid iko juu, utatumia dozi yangu kwa muda wa wiki 3 utapona. Na tunazo dawa kwa ajili ya magonjwa sugu mbalimbali. Tunazo dawa kwa ajili ya kusafisha figo, ini, kansa hatua ya kwanza na ya pili. Tunazo dawa kwa ajili ya kumtuliza mpenzi mkorofi. Unampenda, hatulia, anakusumbua, basi tunamtuliza, ataacha ukorofi. Wakati mwingine anafanya ukorofi bila yeye kujua, anakuwa nafsi yake imebadilishwa ili akuchukie. Lakini pia tunazo dawa kwa ajili ya mvuto. Hata kama we mwenyewe tu watu hawakupendi, watu wanakuchukia, tunazo dawa kwa ajili ya mvuto, utapendwa na kila kitu, kwa ajili ya mvuto wa biashara, kwa ajili ya mvuto wa pesa. Pesa zinakuja kwenye biashara, lakini kuna dawa pia kama unaona wateja hakuna, labda unaona mambo hayako sawa, unakuta wewe umepangana dukani, wenzako wanauza, wewe hauuzi. Basi kitu cha kwanza tunakupatia dawa ya mvuto wa biashara pamoja na mvuto wa kwako wewe mwenyewe, kuondoa mamikosi. Tunazo dawa kwa ajili ya nguvu za kiume, na Tanzania tunatuma mikoa yote kwa mabasi, na mlioko nje ya Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Kongo. Bahati nzuri sasa hivi nimepata magari ya Kongo yako Dar es Salaam, yanaitwa Kraski. Kwa Kongo tunatuma bila wasiwasi, Uganda tunatuma, Rwanda tunatuma, Burundi, nje ya Afrika tunatuma kwa ndege, tunatuma kwa DHL. Kwa wewe uliyeko nje ya nchi ya Tanzania, anzia na kodi namba ya nchi utanipata kujumlisha 255 622 074 085. Naitwa Tabibu Lois. Nashukuru sana, Mungu akubariki. Asante kwa kunitazama. Usahau kulike, kushare na kusubscribe. Share katika magrupu mbalimbali. Unaona mtu anaumwa, ana matatizo, msaidie kwa kumpa namba zangu ama kumsontea akaunti yangu ya YouTube. Ukisearch au search andika Tabibu Lois utanipata. Kwa heri.